Chanzo cha ajali hii, ajali imetokea pale ambapo dereva wa basi ya kampuni ya Nyehunge alipojaribu kuovertake magari yaliyokuwa mbele yake pasipo kuchukua tahadhari. Eneo hili lina kona kali, lakini pia hapa alipokuwa na overtake magari mengine pia kuna alama ambayo inamkataza kufanya hivyo. Kwa hiyo alipojaribu kuovertake ndiye akakutana na gari lingine katika kukwepa sasa ndio eneo la mwili wa basi hili la kampuni ya Nyehunge ukagongana na basi la Asante Rabi likagongana sasa na basi la kampuni ya Nyehunge ilikuwa ikitokea Morogoro.
Tulipokea taarifa ya ajali ya kugongana kwa basi mbili aina ya Nyehunge pamoja na Asante Rabi, ambayo Nyehunge ilikuwa inatokea mkoani Morogoro kuja mkoani Mwanza, lakini upande wa Asante Rabi ilikuwa inatokea Mwanza kuelekea mkoani Arusha. Tulipokea taarifa hiyo majira ya saa 12:10 asubuhi. Tulichukua hatua ya kufika eneo la tukio na kukuta ni kweli kuna majeruhi ambao tayari wamepata changamoto kwenye hiyo gari pamoja na dereva wa kampuni ya Nyehunge ambaye alikuwa amebanwa na tuliweza kumsaidia na kumtoa akiwa hai, lakini amepata majeraha upande wa miguu. Upande wa vifo kama walivyosema wenzetu, ni kweli tumepata vifo vya watu watano hapa hapa, lakini watatu kati ya wale majeruhi 17 tulikuwa tunapeleka hospitali wakafariki wakiwa njiani.
Kwa ujumla mimi nilikuwa tu ni nyumbani nikasikia ile hit, yani ule mgongano wa gari na gari. Ila nikawa sikujali sana kwa sababu kuna mvua ilikuwa inanyesha, nikahisi labda radi kwa sababu kuna mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo baada ya hapo purukushani za hapa na pale, akatokea mtu anavuja damu, anasema tumfunge dasu. Baada ya kutokea mazingira, kwa sababu kuna ajali imetokea, ndio kutoka kuja kuiangalia sasa. Nikakuta ndo magari haya mawili mabasi haya yamegongana.
Tulipofika eneo hili, kuna gari ilikuwa inaenda Arusha, ikajaribu ku overtake, ndio ikasababisha hiyo ajali. Ndio gari hiyo ikaanguka, tukasikia tu pa, kumbe huyu nani gari letu limeyumba, lakini alijaribu kulikwepesha, yeye ndiyo kaumia zaidi huyo dereva, lakini watu wametoka salama.
Nitoe pole nyingi sana kwa wafiwa. Nadhani kuna idadi ya watu ambao wamepata ajali na wamepoteza maisha, na nitoe wito tu kwa waendesha vyombo vya moto, swala la usalama wa raia liwe ni kipaumbele kwao. Tunafahamu mabasi haya asubuhi yanakuwa na fujo kidogo barabarani, na hasa basi hili la Asante Rabi ni mara ya pili sasa kwenye kipande cha ardhi ya